Choongea ni kwamba mwimbaji wa gospel yoyote huwezi kuwa mtunzi mzuri kama sio msomaji wa Biblia. Natamani kujua mafanikio yako na utunzi bora wa nyimbo zako.
Kwanza umemtaja kaka John Lissu, ni kaka na si tu kaka, katika ulimwengu wa roho tunamtambua kama aliyetangulia. He is a pioneer, wazungu wanasema. Amesafisha mapori, amekata mapori, mavurugu aliyokutana nayo, mavita aliyokutana nayo, hiyo yote ni watu kama akina Zoravo waje ku make sense. Do you understand me? Nakumbuka miaka kadhaa nyuma ukiona mtu anaimba live ibadani anaonekana kama vile ni twanga pepeta. You see, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake John Lissu lake. Utunzi, niseme utunzi wa nyimbo, kuna swala la kipawa, lakini kuna swala la kimahusiano. Kinachofanya kipawa, I mean kipawa kinapokea ujumbe, alafu kipawa kinakuja kina upresent ujumbe, lakini kuna issue nzima ya kuuelewa ujumbe. Lakini kabla hujauelewa ujumbe lazima ukutane na ujumbe. Ujumbe hauwezi ukakutana nao na ukauelezea katika level stahiki kama haujahusiana na ujumbe. Ndio maana kuna kitu kinaitwa meditation. Umeelewa? Maana yake nini? Injili ni Yesu. Unataka kuhubiri injili kwa kupitia kipawa cha uimbaji, kwa maana ya utatunga nyimbo, uta create muziki, uta arrange muziki. You see, hata wachungaji nikwambie, mchungaji mzuri ambaye anaweza akapresent ujumbe, naye yuko anacheza hapo hapo kwenye kipawa na ujumbe. Umeelewa? Kuna swala la mtu kuwa na uwezo wa kuongea kwa maana ya kuwasiliana na watu, lakini kuna jambo lingine ya unachokiwasilisha kimekuwa sehemu ya maisha yako kwa kiasi gani, kwa sababu ili kitu kilete impact lazima kiwe kimekuwa wewe, yani kimefanyika wewe, alafu kikae katikati ya watu, watu waone utukufu wa mwana wa Mungu aliyeko ndani yako. Hiyo inahitaji gharama. Inahitaji gharama ya kutenga muda, inahitaji gharama ya kujidhabihu, yani utajidhabihu tu katika maeneo kadha wa kadha. Maana yake nini? Utasoma neno la Mungu, lazima usome Biblia. Na si tu kusoma, unajua unaweza ukasoma Biblia na ukawa unawaeleza watu story. Mule kwenye Biblia, unajua Biblia ina habari za watu, ina habari za mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Unaweza ukawa unajua habari za Yesu lakini hujakutana na Yesu, kwa sababu Yesu ndio hiyo habari. So maana yake kuna level ya kusoma, lakini kuna level ya kukaa na kumsikiliza Mungu akufunulie na akueleze inamaanisha nini hii. Na hiyo ndio huwa inaleta impact.
The Spirit Show.